Nikamwambia, okay, mnataka nitumane vitu zake? Nitatumana passport yake, nitatumana ID na nitatumana manguo zake. Will you guys pay for it? Juu ninyi mmeziitisha. Juu naziitisha kwa huyu dem, then this dem I don't believe her. Reason being, huyu msichana wake wa kazi mwenye alituleta, I took her number. Na ni juu mnasikia nilimwambia nipelekee, nisaidie kuenda kwangu, nitakulipa. So nilimtip tu ile umemtip thao juu tu ya kukupeleka, amekupandishia vitu. So nikapata namba yake. So time huyu madhe alikujia mtoto wake, alijifanya Peter hayuko kwake. So mi nilicall huyu msichana wa kazi nikamuuliza, we Peter bado ako huko? Ako huku na bado ni pombe anapatiwa. Ni mlevi vibaya, hata nimewaacha bedroom, wamenituma kwa duka, wametoka bedroom ya huo mama iko hii side ya dirisha. So nimewasikia. So wamenituma wanibangaize, wamenituma mbali, but usiniseti nisivutwe kazi. Nikamwambia na mtoto wake ako wapi? Amemtuma nje akacheze. I'm like, oh. Una get? So nikamwambia aya. Ati poverty is the enemy. Huo mother hata hana do. Huo mother hana do. Nikamwambia ni nani mnajua mtashtuka. Huo ni mama hana do, anategemea pesa zenyu ndio thrive. You get? Sitaki mambo mingi. So akaniambia wamenituma hata kwa duka na wamenituma mbali. Ushamseti, si niliambia huyo dem akivutwa kazi akuje nimwandike. Si mimi nilivuta demu wangu wa kazi juu nilijua ni mstake kujua nilijuaje, but nilimwambia we wakikuvuta kazi kuja mimi nitakuandika. Si nimekutip tu thao juu ya kukam kunibebea mizigo zangu, na ni hii bag na kapepa light, si hata mizigo, juu tu ya kunileta kwangu. Nikamwambia kam, huyo anakulipa pesa ngapi? Mimi nakulipa hizi, kam. Una get? So akaniambia wanafanya hivi na hivi na hivi, na ndio maana wamenituma kwa duka. Na the reason why nijue nikivaa viatu hapa nje, bedroom iko hii side, unaona ni kama hii ndo mlango, hii ni dirisha ya bedroom. So nilisikia nini moans nikivaa viatu, na mimi usiniseti juu atanivuta ka hey! Nikamwambia ati wanafanya nini? Na ex wa Peter kitambo, hata before nizae, ashainiambia huyo demu anakula nanga na Peter. Na huyo demu akaruka, si nimewambia. So I'm like aya, ni sawa. So mimi nilitext huyo jamaa nikamwambia, wewe umalaya yako piga polepole, na huko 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 ukae huko, ama niambie kwenye nakutumanishia vitu zako, mkae wapi huko. Nikaona huo mother anaweza misplace hizo mapassport na nini juu wako walevi na nini. Mimi nikacall mamake nikamwambia nini nini, sukari yake inaanguka nini nini. So chai iko hapa, nikatumana vitu kwao. He? Kutumana vitu kwao. Si sister yake real, hata wajazalianiwa. So mamangu akaanza kuniambia hiyo baraka mko nayo ndio inafanya hizi vitu zote zikuje, you guys sort those things. Nikamwambia I sort those hadi nikamwambia not in my it's not in my inaitangwa nini, sio, not in my reign, that cannot happen. So nilipack vitu zake, passport, hizo mashini za kupima sukari, nini nini, vitu zake, yani vitu zake in general, clothes nini nini. Nikauliza mamake nipeane kwa huyu dem, akasema hapana, usipeane, huyo ndiye alimzaa. Wakajaribu kupigia huyu dem, hakuwashikia simu. Wakajaribu kupigia Peter, alikuwa amewazimia simu. So nikamuuliza nifanye tumana Membli, wanakanga Membli. So as the good girl that I am, nilitumana vitu, nikawauliza mta sort kila kitu eh. He?
Vitu zinatumanwa. And that woman at some point akuwa anachukua simu. So nilitext Peter nikamwambia, we mwanaume, ambia watu wenyu wachukulie driver simu, washafika Cannon Court, anafaa ingie, cause ukifika Membley Cannon Court then unaingia ndani kwenye sasa sita disclose kwenye wanakaa. Achukue simu waingie because driver ashafika. What do you mean? Unaona ati finally you may heal not a crying baby. Ah, saizi siwezi cry. Usha heal on the crime scene. Ah, sasa sikieni nitawapa story yote. So at some point nikapigia huyo driver nikamuuliza amekuchukulia simu, akaniambia huyo mother amechukua simu. Sasa mama Peter, vitu zikafikishwa. After tumekaa tumekaa, vitu zikafika kwa gate yao. Nikamuuliza wamechukua vitu za mtoto wao, cause I wanted to be sure passports na ID, those were the main things, na mashini ya kupima sukari zimefika safe. Hata si manguo, clothes you can buy other ones, but visa kurudia the whole process kwanza na German visas it's hectic, you get? So like nataka kujua aki not again after you gave him Queeness kai kai tohorere. Unasikia? After all this napigia driver like nataka kujua, and then driver ananiambia ati wamesema hawalipi. Haya, niko like walisema vitu za mtoto wao zitolewe kwangu zipelekwe huko after wameconfirm passport, ID, kila kitu iko hapo, wamesema hawalipi. Nikamwambia you know what, I have even the message. Nikamwambia nitakulipa, si imekuja 8:30, nitakulipa wewe, acha nikulipe, cause huyu driver alinijua nikimpatia hizi vitu, akaniambia ni kiki ama. So I was like, hadi I swear to God the things that I told him, nilimwambia hizi ni vitu nilikuwa nauzia msee, zimebakia mtumba, unafaa upeleke Membley, hizi ndizo zimebaki stock. So mama Peter na baba Peter walianza kucause commotion. Akanicall akaniambia wamesema hawalipi. Nikamwambia mi sitaki drama, imekuja how much? 8:30, acha nikulipe, we toka huko, just go. Si wameconfirm kila kitu iko hapo ya mtoto wao? Ati wamekataa kuenda, wanauliza ziko wapi viti na kitanda na TV. Ati wanauliza nini? Wanakataza niende, wanauliza iko wapi kiti na kitanda na TV. Nikamwambia si nimekulipa pesa zako, toka hapo, enda, juu sitaki drama. I texted Peter, I even have the text. Nikamwambia kijana, ambia watu wenyu hizo viti wanauliza, hiyo kitanda wanauliza, hiyo TV wanauliza, I'm the one who bought them. Sawa, ni mimi nilizinunua, so staki drama. Na nikamwambia niko na siri mingi zenye sitaki kuachilia hapa, za mamako, za babako na za mabro zako. Nikamwambia staki drama na staki tukuje tuanikane online, si tumeachana in peace. Kataza familia yako juu mamake alikuwa ananipigia kunitusi. Hata nitawaonyesha, at some point I blocked her. I blocked her cause ananipigia kuniongelesha rude, ati sijui nimeachwa na vitu za mtoto wake, ati that is all I wanted from his son, sijui vitu. And I'm like, bro, niko na receipt. I'm the one who bought the chairs, I'm the one who bought the TV, I'm the one who bought the bed. Why are you accusing me ya kupatia mtoto, ya kuchukua vitu za mtoto wako? You get? So hata issue iko kuote, si nimeblock mamake and stuff, nimelipa msee wa cab, sitaki mambo mingi, nimepeana passport yake yenye imestampiwa visa, hadi nikamtext at some point. Kwa text nilimtext nikamwambia shukuru Mungu mimi si one of the ex mwenye alikatanga na passport yake na visa. Nikamwambia shukuru Mungu mimi si huyo, sijakataa na passport yako na ID. Unaona? So alikaa akanitext ati sijui umetusi mama yangu, ati acha tuone kama utaishi na mimi niishi.
Sasa hii ndio nataka kuaddress. Kijana, unajua niko na siri mingi za familia yenu. Guys, the other time yenye nilikuja hapa nikawaambia everything. Huyu jamaa, oh God, fuck. Kai, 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 kai. Huyu mjinga alirudi akajifanya venye analia, anafanya nini, akajifanya oh, sijui ndio unaweza rudishanisha hii familia. He forced me to apologize to his father, of which nilikuwa nasema vitu za ukweli, na si apologize kiburebure. Wako na anko yao wako Kanzonzweni, so yeye ndiye alitumika na nikafunganishwa akili na nikaona by the way I was wrong, so let me apologize. So this time kijana, unajua siri niko nazo, recordings niko nazo za huyo mama yako wewe kijana, Unajua vitu mama yako anafanyanga. Staki drama. Nikikuja hapa I wanted to warn you and your family. You know what I'm capable of releasing. Unajua niko na recordings. Watoto wamelala. Mnajua niko na recordings ya kila kitu. I have proof. Nyinyi familia yenu, foundation yenu ni ya uchawi wewe. You know I have everything kijana. So msini provoke. Nasikia? Niliwapatia vitu zenyu. Tell your parents vitu zenye ulikuwa unakalia, vitu zenye ulikuwa unalalia, vitu zenye ulikuwa una watch. Mimi ndio nilizinunua and I have proof. So msinijaribu. Sawa? Last time mlinibeba kama mjinga mkanifunganisha akili na hizo mauchawi zenyu. Kijana, this time amnipati. I have even texts nikikuandikia uchawi zenyu, this time hamnioni. So hizo ujinga unani text ati it's either mi niishi ama we uishi. Tombana polepole kijana, tombana polepole, usiniletee mdomo. Unajua nasikia kuongea nyinyi siri zenye niko nazo zenyu, wewe mwenda wazimu. Usini provoke nani, don't provoke me. I even had to text watu wenye tuko na show na wao Germany and I told them, man, tukikam huko Germany mjue we are not lovers, tunakuja hapo juu hii ni business. Kijana, kijana, saizi I don't need anything from you guys. And oh God, huyu jamaa siri niko nazo za mama yake, hata nimemtolea recordings, ati ananiuliza ati na mama yangu akisikia hizi vitu akufe. I'm like, bro, ni kumwekelea na mwekelea. Si mama yako ndio ameongea hizi vitu, we mwenda wazimu. Akikufa ehe, ako na sukari ehe, Am I the one who will kill her? Huo mama yako ananiita malaya, ananiita umbwa, alafu anakuja kwako anakwambia amenitusi, amenifanya. Nyinyi umbwa hizi, wacha niwaambie nyinyi, mnikome tena, unikome venye ulikoma matiti ya mama yako. Don't provoke me. Nani? Eh? Usini provoke niongee. Unasikia wewe? Wewe na hao in-laws wako wenda wazimu wenye siongeleshangi. Usini provoke. Nitawakanyaga. Na nilikuambia nikianza kuwakanyaga, nitawakanyaga one by one. Hivi. I have everything of your mother. I have everything of your father. But mnakujanga hapa mna turn the whole thing, unataka kujitajirisha na stori za watu wetu, najitajirisha na stori zenyu, stori zimeoza. Kijana, mwanake, najitajirisha na mastori zimeganda. Vitu hata nikisema hapa watu hawako proud.
Mama yangu akisikia hizo vitu atafanya nini? Atakufa juu ya sukari. Do I give a fuck? Motherfucker. Do I give a fuck? Nitawakanyaga. Remember I warned you, nilikwambia mimi si utoto usichana unatombanga unaacha na watoto. Nilikuambia mimi nitawa expose. Ukienda kudinya msichana mwingine anajua nyinyi ni kina nani. Sawa? So usini provoke. Hiyo ujinga ya kuniandikia tuone nani ataishi. I dare you. Uganga zenyu na Mungu naombanga. Wacha tuone. Kaende ghasia hii. Kaende. Sawa? Hey, guys. Naweza toka ile juu mimi nitatoboa hizo siri zao wa maumbwa. Wewe, I don't expose them. Do I look like I care? Unajua mimi na expose na natoa evidence. Na expose na natoa evidence. Huyo mamako ametoa mimba ngapi wewe? Nitaje hospitali yenye alikuwa anaenda na anakuja kuniambia akiwa so proud. Eh? Babako anachitingi na nani? Si umeniambia tuone mimi na wewe tutaishi bro, na kukanyaga. Unijui wewe. Haunijui wewe. You saw me at night. Eh? And I'm a very spiritual woman. That's why hamjainipata. That's why hamjainipata. Acha hivyo najiteteanga. Kama tungekuwa wachawi, angekuwa anaongea stori zetu. Ni juu hamniwezi bro. Hamniwezi. Like hakuna kitu mnaweza ni do. Like mna trying lakini zinagonga ukuta, zina backfire, zinarudi kwako. Wewe. Wewe. Usinijaribu. Sawa? So mniambie tuone nani ataishi. I'm here waiting. Tungoje nani ataishi. As long as I serve God and you guys serve witchcraft, tutaona nani ataishi. Nasikia? Mimi sikujangi ati kuaddress huko kando kando. Si nimekublock. I don't have to hear bullshit from you. That's why nakuaddressia hapa hapa. Baba hapa hapa. Tutaona nani ataishi. Ghasia hii. Hadi mtoto ameamka. So tukimalizia, wewe mwanake tahei thayo. Unaona hii ujinga wazazi wako wanajaribu kufanya na mimi, kunifuatisha majina, kunifuatisha masimu, sijui nipeane vitu zako. Vitu zako gani? Tell them the truth. Nisi expose wazazi mbona? Anajua niko na recordings. Na hata nashuku ni yeye anakuja hapa na sudo. Anajua niko na siri za wazazi wao mbaya. Guys, nikiwatolea siri za hiyo familia. Sasa nasemanga najaribingi kujitajirisha na wao. We kijana, utajua sitaki anything. Na after all this hakuna mali nasema guys nichangieni. Oh my God. Bullshit. Kijana, tutapelekana na wewe. Eh? Ati acha tuone nani ataishi between me and you, bro. As usual, jaribini hiyo uganga yenyu, tuone hii yenye nimewaletea mpya, tuone ni gani itapelekana. Sawa kijana, usiniletee hiyo mdomo. Mimi ni Carol. Hiyo jinga ya kushinda ukiniambia mimi nilikupatia jina Carol Katrue, Carol Katrue sijui nini. Naweza jiita saizi Caro wa Kemero na reshike fafoito. So don't come and try that bullshit with me. Sawa? Juu umeona nimenyamaza. And then ati kitu yenye unaishi kujitetea nayo ati watu watakuwa na kuona wewe ni mwenda wazimu every time unaongeanga hivyo alafu tunarudiana.
Saa hizi uganga yenyu hainiwezi. Andika na capital letters, hainiwezi. Guys, nitawatolea hiyo message akiniambia acha tuone between me and you nani ataishi. I'll put that screenshot, motherfucker. Si watu wanadhania ni kiki. Why would they clout chase with something like that? Uliniambia nitakuwa naonekana mwenda wazimu juu mnaenda mnanifanyia vitu zenye mnanifanyia. Narudi, narudi. Oh, babe, nini? Saizi ambia waganga wenyu amnipati, baba. Baba inaye amnipati, baba amnipati. So usijaribu hizo bullshit na mimi. Unaona huyo anko wenyu akaanzonzweni? Si hivyo hivyo ndio mlikuwa na ule shosho yenyu alikufa. Hii si content wase. Siwezi kuwa na kutoboa vitu kaa hizo. Si hivyo hivyo ule, si unajua ule shosho yenyu ule ule. Si alikufa? Mtafuatana mmoja mmoja. Ni mukumenya ni Ngai hoyaga na ũngui ndikwenda. Hivyo ndio alikuwa anasema, mtasema ni content, ndakafala every now and then nakuja ninaleta mambo kwa social media ya ongei. Bro, usinijaribu. Usinijaribu kijana. Sawa? Usinijaribu. You know what I'm capable of doing. Amekuja hapa nijua amejipata peke yake. So wewe nikome. Mambo ya kuniandikia tutajua nani ataishi na nani hataishi, hiyo ndio ukachapiane na watu wenyu. Nasikia hizo ujinga ndio ukaambiane na akina Mutegi, akina Dan. Mimi usiniletee hizo ujinga. Kijana, nitakukanyaga. Nitakukanyaga. This time venye ulikuwa unataka kunifanya ati nikaya full, ati juu last time nilikaa nikaongea hivyo tukarudiana. This time I'll talk. Na uzuri nishawaambia. Anytime nikiongea kitu, you guys know I mean it. Hata nikiwaifosiwa nikam niseme sijui ni uongo nini, it is the truth. So wewe utajua ni Mungu naombanga. So umesema tujue nani ataishi, bro, ni Ngai hoyaga. Reke tuone uikamba wanyu na ũrogi wanyu harĩa mũkinyĩtie. Rusha chenye unarusha, ndũngĩconoka gathia. Ni hivyo, nimemaliza. So good news ni hiyo, tunaenda na naenda Germany, so you guys buy tickets. Okay? So that was the good news. So mnunue tickets. Ni Mkamba, ni half caste wa Mkamba na Mmeru. Sasa wanaona ati watanitisha ati sijui ewe, wewe, mimi nitawakanyaga kaa umbwa. Nyinyi mliniona usiku, mimi si uto tusichana mnafinyilianga chini, nitawakanyaga kagasia. Sawa? Haya, ni hivyo. Mnunue tickets. Performance nani? German ni performance. Anji wewe ni Mkamba, right? So tupataneni kesho. Ni juu ya oh God. Sasa nikiamua kukuja na receipts watashtuka. Watashtuka. Ya mama anasema hata sitaki kuinvolve mama na hizi ujinga. Pesa ngapi? Ngoja nitawapostia posta kesho. Sawa. Aya, nawapenda my loves. Peleka mtu ameamka tu saa hizi, nikimrudisha ajui kulala peke yake. So I love you guys.